Huku Rita amezidi kunogesha mambo na mambo yamezidi kuwa ya moto kweli kweli, mambo yamezidi kuwa tafarani, mambo yamezidi kuwa matamu, mambo yamezidi kuwa ebana na vitu vingi sana ndani yake, kwa sababu Zuchu aliamua kumwingilia vibaya leo asubuhi kabisa Rita. So Rita akaamua kumjibu na kumjibu alichomjibu ebana, ni kweli ameonyesha kweli ni Mswahili kinoma noma, kwa sababu kitu ambacho amekiandika kupitia Insta story yake ebwana kinatia ebana huzuni sana. So miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kumwambia ni kuhusiana na yeye kushindwa kumridhisha mume wake, na ndio maana huwa anatoka nje kwa ajili ya kuweza kuwafuata wanawake wengine. Hivyo alimwambia kwamba ajitahidi sana kuweza kutafuta wakufunzi ambao wangemwelekeza namna ya kumridhisha mume akiwa ndani. So akaja kuonesha tena zaidi akisema ishu kubwa ambayo imezidi kutokea ni kuhusiana na yeye kufeli kwenda kumpatia vitu ambavyo au kufanya vitu ambavyo vimekuwa vinahitajika zaidi, kwa sababu ambaye ameshindwa hata kutandika mashuka ya chumbani kwake, ameshindwa hata bana kumridhisha mume wake akabakia ndani. So kilichoandikwa kupitia IG ni kitu kama hichi hapa macho bana, kimeonekana kuleta mzozo sana kwenye mitandao ya kijamii. So akamwambia usiongee na mimi na wewe, usiongee na mimi wewe nani wewe na mimi nani kidode? Mimi nimemkataa bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vepe, wewe unapauka mpaka kope. Then akamwambia mtihani kidogo, huna mbele wala nyuma, tulia tukuthitiri, tunayajua mengi, tukikwambia unazikwa leo leo, au nimrudishe nimbebe na mimba tukupe mtoto ule, maana ndio kipaji ulicho nacho au kipaji ambacho umepewa. Mimi sio revo zako, ulichonishinda ni kuimba tu, uniwezi uzuri, huniwezi akili, huniwezi utamu, chezea kwingine sio kwangu. Mimi ndoa nikiitaka naipata, sijaitaka tu sawa, kipurizo. So ni of course ni Rita ambapo aliamua kujibu kupitia ukurasa wa Instagram pale IG Insta story. E bana, maoni yako ni yapi? Sehemu pia ya muhimu kuweza kucomment ni hapo chini juu ya vitu ambavyo vimezidi kuhappen. Keep enjoy.